Fanya harakati kama kawaida, na kuna Tanzaniano my crew pia kama kawaida, ambayo ni branch imetokea Daz Nundaz.
Tanzaniano.
Yeah man.
Why Tanzaniano kwenye Daz Nundaz?
Sio kwenye Daz Nundaz.
Yeah. Umesema imetokea kwenye Daz Nundaz.
Watu wa Daz Nundaz, na maana kwamba ni mazao ya Daz Nundaz kama unavyoona ilivyokuwa Scout Genters, umeona ilivyokuwa labda Suicide, umeelewa?
Okay. Yes. Suicide Scout Jenta, yeah.
Yeah. Kwa hiyo sasa kuna Tanzaniano ambayo hiyo ameanzisha Daz Baba.
Ambayo ndo ya kwako wewe Daz Mwalimu.
Yeah, mimi ndo founder wa hiyo crew, nilianzisha kwa ajili ya uzalendo wa nchi yangu.
Founder wa crew. Yeah.
Unajua kuangalia kwamba mimi nikiwa solo artist naenda sehemu nawakilisha sana nchi yangu, lakini tatambulika vipi?
Yes.
Mimi nitabidi nitambulike kama Mtanzania.
Yes.
Yeah, kwa hiyo nikaita Tanzaniano, proud to be born Tanzanian.
Tanzaniano.
Yaani mimi nafurahi kuwa mzaliwa Mtanzania.
Mtanzania, kuzaliwa Tanzania.
Yeah, kwa hiyo
Daz, mimi ni kushukuru kwa kuja kwenye KASACO Media na hii selfie ndio chama lako begani. Selfie track huwa sisi tunapiga story kuhusiana na mangoma ambayo amefanya vizuri na historia yake kwa ujumla.
yeah man.
Na leo tume bless wife ambayo amefanya na jamaa yako marehemu Albert Mangwair.
Yeah man. Hiyo inaitwa chonga barabara.
Chonga barabara au vipi?
Hilo chonga barabara.
Sasa Sharks 24/7 inakuwaje mzee wangu?
Yeah man. Kama kawa.
Daz Baba umemuona? Daz Mwalimu.
Nimemuona mzee wangu. Yeah.
Nafikiri baadaye kwenye profile tutapiga naye mastori mengi.
Yeah. Yeah, tutaishi naye vizuri.
Au vipi? Lakini pia nikusanue tu mchizi wangu au jamaa yangu ambaye ndo kwanza umetune in KASACO Media, YouTube, Instagram na kote ambako sisi tuna make lines.
Yeah.
Leo tuko na Daz Baba, Daz Mwalimu, Mwalimu bila chachi kitando anavyomtambua, lakini pia tuko na Deo Fashion, moja kati ya wafanyabiashara wakubwa, lakini pia wamiliki wa tuzo za biashara. Nikisema hivyo nakuwa sijakosea Deo Fashion, right?
Yeah, brother.
Nakuwa sijakosea kiukweli.
Yeah, man. Yeah, huh.
Kwa nini nakuwa sijakosea? Labda kwa uchache mtu ambaye ndo kwanza anakusikia kwa mara ya kwanza.
Ni kwa sababu upambanaji ambao naonyesha. Unajua mimi napambana sio kimya kimya. Naleta inspiration kwa vijana ambao nao hawajaanza kufanya biashara, na ndio maana kuna Instagram, kuna TikTok and all that. Kwa hiyo huko kote nawaonyesha ni jinsi gani mimi nawaonyesha ni jinsi gani vijana wakitaka kupambana wawe na usubutu. Unajua kuna vijana wanatamani kuwa na pesa lakini wanaogopa kuitafuta pesa, kwa sababu njia za pesa siku zote huwaga sio rahisi, ni ngumu.
Wanaogopa kuitafuta pesa kwa sababu njia za pesa.
Ni ngumu.
Mbona tunaambiwa watu wengi ambao mmefanikiwa huwa hamsemi ukweli mmefanikiwaje?
Of course njia za kufanikiwa ambazo mi ukiniuliza sasa hivi nikikujibu, nitakujibu zile zile ambazo ulikuwa unaambiwa hata na wazazi wako.
Ambazo
Lakini siwezi nikakupa kodi kabisa kwamba hey, mi nilifanya hivi, nilifanya hivi, nikawa hivi.
kabisa.
Of course nitakwambia tu iheshimu hela, kuwa na discipline, tunza hela, kuwa mwaminifu. Hivyo ni vitu ambavyo toka shule unaambiwa. Umeona? Lakini kuna zile kodi ambazo huwaga watoi hata matajiri wakubwa.
Pin codes sio.
Umeona?
Ndio maana zikaitwa codes.
Yeah, hizo zinaitwa pin code. Yes.
Basi hapo hapo mwanangu Deo Fashion, endelea kukaa kwa utulivu ambao unaichagua KASACO Media, mashavu ya kutosha kwa Kashindi Tax Service, lakini Home Care wao ndio wanafanya sisi tunakuwa na positive energy na ku make lines kila itwapo leo. On to the next my brother Sharks. Tuko na nini hapo?
Yeah, as we said kwamba tutoa kusikiliza kwenye upande wa selfie, I mean selfie track, ngoma ya kwake Daz Nundaz, yeah, Daz Nundaz.
Daz Baba.
Sasa Daz Baba, yeah, ni crew, yeah, Daz Baba.
Daz Baba, Daz Nundaz ni crew. Yeah. Kwa hiyo kijana wa Gen Z au Gen Z?
Sasa of course moja ya nyimbo ambazo ziliwahi kufanya vizuri nafikiri mpaka sasa hivi, nakumbuka last week tulikuwa tunazungumza tukasema kuna baadhi ya magoma ya zamani yakipigwa na kuwa na vibes clubs na vitu kama hizo, hautoacha kuitaja Wife, umenielewa? Na hii ngoma ya Wife imekuwa uploaded tarehe 25 April mwaka 2025.
Yep.
Sasa nilikuwa nataka kwa sababu inakawa miezi 5 hapa hivi katikati ndio umeona ambayo imepita.
Yes. Yes.
Nilikuwa natamani kuweza kuisikia nini mtazamo wa Daz hapa atuelekeze. Ni kwa sababu hii ngoma, kwa nini hii ngoma imekuwa so late kuwa uploaded kule upande wa YouTube?
Yani kwa YouTube nyimbo ilikuwepo kwenye akaunti yangu Daz Baba, na hata sasa hivi ukiangalia nafikiri inapatikana hiyo sasa hivi kwenye album za Bongo,
Ndio.
Digital platform zote.
digital platform zote ambazo ipo kwenye mzunguko wa album za Bongo Records ambazo zipo kwenye mauzo. Umeona? Kwa hiyo yani zilikuwepo kwa sababu kila mtu alikuwa anajiwekea kiholela, nyimbo zetu anaiba nini.
Mambo yalikuwa hajakaa professionally.
Kwa hiyo Majani alikuwa anaibiwa, Daz Baba anaibiwa, Feruza anaibiwa, Nature anaibiwa, Jimo anaibiwa, yani tulikuwa tunaibiwa wasanii.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kufanya huu mchakato naona kama tumeweza kudhibiti na watu kushusha nyimbo wote na kuzipandisha sisi wenyewe. Kwa hiyo hapo zimepandishwa April na Bongo Records. Bongo Record ndio amepandisha hiyo album ya Elimu Dunia. Sio nyimbo hiyo tu, ni album nzima ya Elimu Dunia.
Yeah.
Yeah, ipo kwenye market.
All right.
Sharks.
Okay, basi sawa. Mimi nilikuwa nataka nijue hilo kwenye upande wa self track, nikasema ngoja nigusie kidogo ili niweze anifungue hapo
Kujua kukaa kitaalamu.
Tulikuwa tunajaribu
kitaalamu.
Tuna testing.
kitaalamu zaidi, tulikuwa tunajaribu kuzuia wale pirates, wale watu ambao washatuibia sana afu wanatucheka, unajua ile.
Wasichukulie mapene yetu. Tushachoka. Alafu sisi wao wanakuwa wana enjoy, sisi tunakuwa tunapata tabu.
Wanatucheka, yule hana kitu yule. Hana kitu, lakini muziki wetu ushawajengea nyumba nini nini.
Kabisa. Sisi tukuja kusanuka hata vibanda hatuna mkubwa.
Yeah. Sasa tulikuwa tunasoma shule muda huo.
Kweli.
Yeah, wao wanatujua nyimbo zetu zinaiti, sisi tuko wengine form 5, wengine form 6, wengine form 4.
Ilikuwa school life. Alafu wengine kumbe walikuwa wamepevuka kitambo kabla ya sisi wenyewe.
That's true.
Mfano mimi tunatoa, tuzungumzie Daz Nundaz, tunatoa labda maji ya shingo, tuko form 1, Kamanda sijui, tuko form 2. Sasa hebu fikiria, imagine.
Kitambo.
Kwa hiyo tulikuwa bado ni watoto wadogo, sio kama eti ila sema madogo janja.
Mlikuwa madogo lao sana. Madogo juzi.
Kama kina mzee janja, unajua? Achana kina mzee Zezeta.
Sasa nilikuwa nataka turush kidogo kwenye upande wa No Filter.
Jamaa. Yeah.
As we know that kwamba kwenye No Filter huwa tunakuwa tunakuja na mada yetu ambayo tunaiweka hapa, alafu design kama tunakuwa tunajiacha nayo hivi, tunapiga story, tunaanza kushare stories.
Exactly. Yes.